Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un anasema anaanza mwaka mpya kwa matumaini ya kuwa na mazungumzo zaidi ya nyuklia na rais wa Marekani Donald Trump, lakini anaeleza kutopendezwa na mbinu za shinikizo la Washington. Katika hotuba yake iliyorushwa moja kwa moja na televisheni leo, Kim amesema yuko tayari kukutana na Trump wakati wowote kupata maelewano ambayo yatakubaliwa na jumuiya ya kimataifa.
우리는 이미 더 이상 핵무기를 만들지도 시험하지도.
Siku zote niko tayari kuketi chini na rais wa Marekani wakati wowote na nitafanya juhudi kutengeneza matokeo ambayo jumuiya ya kimataifa itakaribisha. Hata hivyo, kama Marekani haitaona uvumilivu wa watu wetu na kushinikiza kitu juu yetu na kuweka vikwazo bila kusimama na ahadi ilizozitoa mbele ya dunia, hatutakuwa na chaguo isipokuwa kutafuta njia nyingine ili kulinda utaifa wetu na kupata amani katika peninsula ya Korea.
Kim amesema pia Marekani haina budi kuendelea kuondoa majeshi yake ya ushirika Korea Kusini na kuacha kupeleka vifaa vya kijeshi kusini. Korea Kaskazini pia imeshtushwa na madai ya Marekani kutaka itoe maelezo ya vinu vya nyuklia na makombora ambavyo vitakaguliwa na kuharibiwa chini ya makubaliano muhimu.